Frank Charles Gibebe, Idris Sultani na Edo Kumwembe tumeichagua SportPesa na kuifanya nambari 1 kwenye ubashiri. Mara zote tunatupia ubashiri, na kikubwa ni kwamba wametuletea bajaji kama zote. Kila Mtanzania ana nafasi ya kushinda na SportPesa. Kila siku inaondoka bajaji moja. Kwa nini na wewe usiwe sehemu ya timu ya ushindi? Kwa kupiga nyota 150 nyota 87 alama ya reli.
Spidi nzuri sana hiyo Kibebe.
Nakumbuka ndugu yangu, unanitesa wewe. Baada ya hapo unakubali. Ukishakubali basi unaanza kucheza na timu ya ushindi. Idris Sultani, Edo Kumwembe na msikilizaji anayetusikiliza kwenye jackpot, unabashiri game zako 13. Ukifanikiwa kushinda unaondoka na kitita chote. Kama utafanikiwa kubashiri game 10, 11 ama 12, basi bonus ya kipekee unakutana nayo. Mada ambayo inatuweka hapa, kwanza kabisa tutoe pongezi za kutosha kwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kwa kazi kubwa ambayo ameifanya hapa nyumbani. Cape Verde amechezea. Hayo ndio mambo ambayo tunayataka. Mara zote shabiki kwenye soka ni mchezaji jezi nambari 12 uwanjani. Vipi hapa nyumbani?
Kiukweli kwa mimi mechi hiyo, yani kama Samatta asingekuja kufunga lile, angefunga mtu mwingine yote, hata angekuwa matano, bado ningekuwa na wasiwasi Samatta anajisikiaje kwa jinsi alivyoikosa ile. Na ilikuwa kiufundi, yani ilikuwa ni
Ile penalty.
Penalty.
yes, yani da.
Okay, Idris, naanza na mtoa nafasi, toa nafasi.
Tushukuru.
Wiki iliyopita nimesema na viacha. Toa nafasi kwa SportPesa.
Wewe nakumbusha nyingine ile ambayo Edo alikuwepo leo, natoa nafasi, natoa nafasi, natoa nafasi.
Nafasi, natoa nafasi. Yeah. Leo sasa hivi ninavyoongea kuna mechi zaidi ya 100 za kukupa ushindi, huku mamilioni, huku bajaji mpya, tena kwa buku au zaidi. Ndiyo, ngoja nikuonyeshe. Kwa simu yoyote ya mkononi unapiga nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Najua wengi tutachagua tatu moja kwa moja kwenye mechi kali. Naweka ubashiri wangu halafu nasikilizia.
Far post gives Everton a second.
Yes! Lakini pia kuna zaidi. Frank Charles Gibebe, habari bwana. Nimeshinda bajaji? Si nilikwambia? Cheza zaidi ushinde zaidi. Baada ya kutoka kwa timu ya ushindi, Edo na Idris tunajadili kuhusiana na mashabiki, nafasi ya mashabiki kwenye soka la Tanzania, upande wa vilabu vyetu, lakini pia na timu ya taifa. Tunaweza tukazungumza kweli huyu ni mchezaji jezi nambari 12?
Binafsi nimekuwa na mashaka sana. Tuko wengi mashabiki wanapenda sana mpira wa Tanzania, lakini kwa maana ya kuwa mshabiki wa 12 na mashaka sana kwa sababu tena umenikumbusha Frank, ya siku 4 kabla hatujacheza hapa na Cape Verde, nilikuwa niko kule Cape Verde.
Nilikuwa naitafuta hiyo.
Ushangiliaji wao ni tofauti na kwetu sisi. Ya wale jamaa wanashangilia muda wote kama ambavyo huko Europe, kama unavyoona timu za Ulaya, Cape Verde tu wanashangilia muda wote.
Au Cape Verde tu huko. Hapo.
Sisi tunashangilia matukio, kanzu tumekaa, tobo tumekaa, bao limefungwa tunashangilia, tunakaa.
I say.
Wale jamaa wanashangilia dakika zote 90 regardless. Na kwa sababu sisi ni wajuaji, muda tunaokaa pale Idris, wakati tumeshangilia tobo tumekaa, au kuna tukio limetokea tumekaa, ni muda ambao huku tunakuwa makocha.
Inaamsha ile morali.
Unajua hii mechi nilishasema hii bila ajibu hii, na hii bila kichuya hii. Sasa wenzetu hawana muda wao kama watatafakari mambo hayo, watafakari mpira ukiisha. Pale kazi yao ni moja tu, kushangilia.
Ushabiki.
Sasa sisi hatuzipi timu wakati mgumu zikiwa uwanja wa Taifa, zinakuwa ziko home ground unless tumefunga bao alafu bado tunapiga pasi nyingi pale, ndio kidogo kama umeona mechi ile iliyopita hii tulofunga Cape Verde, pale ndio watu kidogo wanaweza wakawa masika, wanashangilia sana dakika zinayoma, lakini otherwise tuna ushangiliaji wa matukio, hatuwapi wakati mgumu wachezaji wa timu pinzani.
Na mimi nimekuwa shuhuda wa hicho baada ya kupokea kile kipigo cha mabao matatu kule Cape Verde. Edo yeye alikuwa kule, sisi tuliokuwa huku mimi na Idris Sultani tulikutana na mambo mengi sana.
Mimi nilikuwa kule kiroho. Kwa hiyo inatosha hiyo.
Yaani inatosha pekee. Idris, ile hamasa. Yaani kwa nini tushangilie tukishinda? Kwa nini tukifungwa tukose ile nguvu na tuanze maneno? Sasa hivi inawezekana tumesahau tena, lakini kitokea mistake kidogo tu.
Unajua sio uiweke tu kimpira. Hii tunaingia kwenye swala zima la uzalendo. Hivi unajua uzalendo ni kitu kimoja ambacho sisi kwetu ni kiko finyu sana. Labda ni kwa jinsi tulivyo na tabia, vitu tunavyovifanya. Yaani sio hata hiyo. Ingekuwa ni mechi let's say pale Cape Verde angenyuka goli. Kuna watu pale wangesikia goal!
Afu da ise.
Zinaanza lawama pale pale, zinaanza lawama
Yaani hatuna ile yani amsha amsha sijui ya kukaa kiuzalendo sana ile.
bila kujali matokeo uwanjani. Hatuna.
Hapana, kiukweli.
Na vipi kuhusu hii hapa Edo? Yaani Jonas Mkude hayupo, fulani hayupo, fulani hayupo. Kwa nini usimchukue huyu?
Ehe.
Kwa nini usimchukue yule?
Na swali zuri sana ni kwamba aliwahi kuniambia kakaangu mmoja Magori, na nikafanyia uchunguzi Crescentius Magori.
Hatuwezi kutoka huko.
Tanzania tunapenda sana Simba na Yanga kuliko mpira.
Yes.
Yaani pamoja na yote pale mechi inaendelea vile, wakasema bwana ghafla hii mechi ivunjike half time, alafu Simba na Yanga waingie wacheze, watakubali.
Kama kutumbuiza.
Yaani kiukweli sijui ina sababu mbili. Moja, tunapenda sana klabu zetu, alafu pili, ili hii tuifute. Unajua hata Argentina wanazo, wana mambo kama hayo, walikuwa nayo zamani Boca Juniors, lakini wachezaji wote wanacheza Ulaya. Wote 25 watakaoitwa. Wanaweza wakatoka wawili tu pale ndani. Kwa hiyo hamna nafasi ya hiyo. Kwa mfano hapa ingekuwa wachezaji wote 25 wa Taifa Stars wametoka nje, tungekosa room hiyo bwana. Kwa nini Mkude? Kwa nini?
Kwa nini?
Sasa kwa sababu wachezaji wetu wengi ni wa nyumbani na nyumbani kuna siasa sana, ndio maana
Na mwalimu hana muda mrefu.
Kuna mambo mengi.
tunalazimika kuface hiyo kitu. Lakini kama wote wangekuwa wanatoka nje, ina maana kwamba unaona kwa mfano Samatta sasa hivi au hata Msuva anashangiliwa na pande zote mbili, kwa sababu watu hawamuoni kama ni Simba au Yanga au nani.
Hakuna namna tena, sio?
Unaona amekuja kushow love.
Wewe.
Badala ya kuchezea timu yake.
Hiyo inasaidia sana. Na kitu kingine, kwa nini Wamisri wanampenda Salah, Mohamed Salah zaidi, ni kwamba hajawahi kucheza zile timu kubwa za pale za Zamalek na Al Ahly. Umeelewa eh? Alichezea timu ndogo tu akaenda Uswizi.
Singida United.
Akaenda Uswizi. Kutoka Uswizi amekuwa star mkubwa. Kwa hiyo hata zile klabu zote mbili zinaona huyu sio wao, nao wanasema huyu sio wao, kwa hiyo huyu wa kwetu.
Kwa alitoka kama Kagera Sugar.
Timu zikiwa zina nguvu sana, haya ndo madhara yake. Kukiwa kuna timu mbili zina nguvu sana, hizo siasa lazima ziingie kwenye national team, ziingie hata kwenye uchaguzi wa siasa unaweza kukuta
Ndio shida. Yaani okay.
Na tunasubiri uchaguzi unaofuata kwa vile wasanii wameambiwa wapo.
Sawa.
Unaweza kushangaa timu zinaenda.
Ndio zinaenda kufanya
Simba inachukuliwa huku, Yanga inachukuliwa. Utaona wapiga danadana pale kwenye kampeni.
Idris, kila mtu anatamani kufuzu AFCON na baada ya ushindi huu tunasubiri kuona na sisi tunasogea na kuiona Taifa Stars ikienda mbele zaidi.
Hiyo weka kwanza, hiyo weka kabisa hiyo Lesotho.
But niipitishe
Amepigwa nyingi sana. Lesotho.
za kutosha.
Hiyo za kutosha ni kabisa.
Kwa bado hapa tunahitaji nguvu ya mashabiki kuungana, kupambana, kuwapa hamasa ili tusogee.
Yaani tunavyoshangilia udaku kwenye social media. Tukipeleka hiyo hamasa hivyo hivyo, tukaingiza uwanjani. Wa!
Yaani ile nguvu tunayoenda nayo Insta kwa kasi bana, kuna kitu tusogee kwa Idris sasa hivi.
We! Bwana Samatta asingekuwa anaenda Everton sasa hivi, Samatta angekuwa anaenda Arsenal.
I say.
Namtoa Man U, Arsenal. Kwa sasa. Yaani kwa hii hamasa ambayo tungeenda nayo.
Ile nguvu
Yaani unajua sema ni sisi hari tu bana, ni unajua tunapendaga sana kushangilia vikishawezekana.
results.
ya matokeo.
Yaani ndo hapo, lakini huku
Na sisi ni results oriented, hatuwezi kutengeneza vitu kuanzia chini.
kabisa
Kuna sikitiko la kutosha kutoka hatufai.
tufai kwa dhiki yani kabisa sana. Hatufani kwa dhiki kabisa.
Yeah.
Haya bana, wakati huo umeshika simu yako iwe ya torch ama smartphone. Huku kwetu mambo yote ni yale yale.
Unashinda vile vile.
Unashinda vile vile. Smartphone ama ya tochi, unabofya tena nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Na sasa unataka kuweka pesa kwenye wallet yako ya SportPesa. Kwa watumiaji wa Tigo Pesa na M-Pesa, sogea hapo kwenye namba 7. Ukishabofya hiyo nyota 150 nyota 87 alama ya reli, unasogea kwenye namba 7 pale, weka pesa.
Oh, unaibofya. Twende.
Unataka unirudishe nyuma kidogo. Baada ya hapo hii inakupeleka moja kwa moja.
Na tena hiyo namba ambayo unaongezea ndio hiyo hiyo namba uliosajilia, ukumbuke, maana kuna watu unasajili na Tigo, si unaenda unaweka labda na Voda, unasajili na Voda, unaenda unaweka na Tigo, utatuchanganya.
Kwa hiyo sasa
Au hata unasajili na 071 ngapi, unaenda kuweka na 076 ngapi?
hiyo inakuwa
Yeah.
Haiendi.
ngumu hiyo haiendi.
Yeah.
Sasa ukishachagua namba 7 hapo, moja kwa moja kwenye kuweka mtonyo wako, tupia namba yako ya siri, umemaliza shughuli. Lakini kwa wale wa Airtel Money na Halo Pesa, kumbuka namba ya kampuni 150.
8 8 8.
Safi sana, 150.
8 8 8.
8 8 8.
Lakini kumbukumbu namba ni 888.
4 8 8.
Ile ya kwako nilikwambia achana nayo sasa hivi.
Mambo yamerahisishwa. Bana, tuweke nukta tena kuwapa nafasi SportPesa. Tunarejea hivi punde. Watoa nafasi, watoa nafasi, watoa nafasi.
Watoa nafasi, watoa nafasi.
Yeah. Leo sasa hivi ninavyoongea kuna mechi zaidi ya 100 za kukupa ushindi, huku mamilioni, huku bajaji mpya, tena kwa buku au zaidi. Ndiyo, ngoja nikuonyeshe. Kwa simu yoyote ya mkononi unapiga nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Najua wengi tutachagua tatu moja kwa moja kwenye mechi kali. Naweka ubashiri wangu halafu nasikilizia. Yes! Lakini pia kuna zaidi. Frank Charles Gibebe, habari bwana. Nimeshinda bajaji? Si nilikwambia? Cheza zaidi ushinde zaidi. Naam, tumerejea tena baada ya kutoka kwenye timu ya ushindi. Kumbuka unaweza ukashinda bajaji kila siku. Hii ni kwa siku 100, sio? Unaweza ukaondoka na bajaji yako. Kucheza mara nyingi zaidi na timu ya ushindi unaongeza nafasi ya kuondoka na bajaji yako.
Na kushinda.
Na mimi nakuhakikishia hawa Watanzania 28 ukiwauliza, kila mtu anasema nimeenda kubadili maisha yangu.
Kweli.
Kwa buku tu, buku tu au zaidi inaweza ikakufanya wewe kuwa milionea lakini ukashinda bajaji yako.
Kweli. Bajaji inabadilisha maisha ujue.
Tunapomaliza kwenye mada yetu, kuna watu wanasema yawezekana matokeo yetu ya homa ya vipindi ndio imesababisha pia mashabiki nao kuwa na homa ya vipindi kwenye kusapoti timu zao.
Bwana hamna kitu.
Hiyo ni nini hiyo?
Maneno tu.
Mavipindi.
Unajua kwa sababu gani?
Homa ya vipindi au sio?
Kuna watu wanashangilia timu zao tangu hata hawa Cape Verde walikuwa 167, sasa hivi sijui wa 65, sijui Afrika wa 10. Kwa hiyo watu walikuwa wanashabikia tangu wakati wako huko nafasi za chini kabisa mpaka leo.
Huko yani
Hiyo ni attitude yetu tu. Kiasi kwamba hata siku tukiwa tuna perform vizuri na kama alivyosema Idris, Afrika ingia game moja tukafanya vibaya, bado watu watarudi na unajua tabia iko kwenye ngozi zetu.
yeah.
Okay.
Ni vile vile hata tukipewa leo tuishabikie Brazil.
Hata ukijichubua iko kwa ndani ya ngozi, sio kwa juu.
Mambo ni yale yale.
Tukipewa bwana kuanzia leo hii timu ya taifa ya Brazil yenu, utashangaa siku akitoa sare. Utasikia ile nafasi ya Neymar ile Samatta pale angekuwepo.
Yaani sisi hatunaga yani kushukuru sijui nini. Yaani hapo tu tunamsubiri hapa leo, unaona nani Edo anavyosemaga hapa kila siku hapa. Oh, sijui kakaangu fulani mimi kuna siku aliniambia. Kuna siku tunamsubiri hapa hapa. Unajua mimi kakaangu Mourinho huwa aliniambia kwamba tusisubiri hizo, tutakuja kusikia za timu yetu sasa.
Bana, haya ni ya kwetu. Mimi Gibebe Idris Utani sambamba na Edo Kumwembe, tuwape nafasi mashabiki wa soka mtaani. Naona umefurahi sana eh?
Chukueni nafasi yo.
Naitwa Rahimu. Iko hivi, mashabiki wa sisi, mashabiki wa Afrika au naweza nikasema mashabiki sisi wa Tanzania, tumekuwa tunapenda mafanikio ya haraka, subira hatuna. Yani iko hivyo. Kwa hivyo unaona tumchukulie, yani tuchukulie kama hivyo kwamba tukiingia uwanjani tunapenda tushinde. Hatupendi tufungwe. Tukifungwa ndo kama Taifa Stars ilivyotokea juzi, wamelalamika, wametukana, wamefanyaje, iko hivyo. Tumchukulie mfano mzuri Marquinhos, huyu mchezaji mwanandondi ameondoka Tanzania hapa bila sapoti. Ameondoka kama ya timu yake, kurudi kashafanikiwa, karudi hapa Tanzania ndo tunaona sasa vile vyama vya soka vya ngumi vinaanza kumsapoti, vinaanza kuona umuhimu wake. Mfano hata mimi juzi Samatta alivyokosa penalti, ni kwa kweli nililaumu, nilitukana, nilifanyaje. Alivyokuja akafuta makosa yake, hiyo ipo kwenye michezo, kumtukana mtu kwa nani, hiyo yote mimi nahisi unamhamasisha mtu, kwa sababu mafanikio hayaji tu nianza kubembeleza kwamba wewe utafanikiwa, utafanikiwa, hujakosea, hujakosea. Lazima tukupush kwa kukufanya hivyo, kwamba tukusomee, tukufanyaje, ndo mafanikio yalivyo na soka ndo lilivyo hivyo yani.
Kwa jina naitwa Ahmed, lakini jina la uchezaji zaidi naitwa Cantona. Ndugu zangu, naweza nikawaambia kwamba ushabiki wa Tanzania uko aina mbili. Kuna ule ushabiki wa damu kabisa na kuna ule ushabiki wa kusema bwana, mimi timu fulani sishabiki. Kwa sababu tukiangalia katika timu zetu za klabu tunaona kwamba washabiki wengi wanajitokeza katika uwanja wa Taifa. Lakini katika ushabiki wa timu ya taifa kidogo mashabiki wanapungua, kwa sababu wachezaji kama wachezaji hawatupi hamasa ya kucheza ule mpira ambao sisi wenyewe binadamu tunautaka. Lakini laiti wangekuwa wanacheza mpira ambao ule sisi wenyewe tunautaka, basi tungekuwa tunajitahidi kujitokeza kwa wingi kama wanavyocheza katika klabu. Kwa sababu ukiwauliza watu wengi kabla ya mchezo walikwambia Tanzania inafungwa, lakini matokeo yake Tanzania imeshinda. Tuangalie mechi ijayo, watajaa watu kwa sababu gani? Washaonyesha ile hamasa ya kunini, Ya kucheza mpira na juhudi yao wameionyesha.
Ya, kwa majina naitwa Geoffrey Eban Mwakibete. Mashabiki katika soka la Tanzania, kwa mfano ukizungumzia klabu ya Yanga, wana mchango mkubwa kabisa. Kwa sababu ukiangalia msimu uliopita tulikuwa na golikipa huyu Yusuf Rostand. Alicheza kwa msimu mmoja lakini alikuwa vizuri sana. Lakini baadaye akaanza kukua katika timu. Mashabiki kila anapoingia timu ya taifa au tunapoenda labda mikoani, tunapoenda kucheza labda na Ndanda, mashabiki huwa wanakuwa wanalalamikia kutokana na kiwango chake kwa kibovu. Kwenye timu ya taifa sasa, Usimba na Yanga inabidi usiwepo katika mashabiki. Yanga kama hamna mchezaji mwenye kiwango kizuri, asifosiwe kucheza wapi? Timu ya taifa. Simba kama hawana mchezaji mwenye kiwango kizuri, wasifosiwe kucheza timu ya taifa. Tuna timu nyingi.
Kwa jina naitwa Yohana Nyakunga. Wenzetu wale wanajua nani mambo wana mchezo wa mpira. Wenzetu wale wana michezo. Sio sasa na sisi wa nani wa Tanzania. Wa Tanzania napenda matokeo mazuri. Hatupendi matokeo mabaya. Ndio maana hata nani mashabiki sometimes wanakuwa hawajitokezi kwenye timu ya taifa kushangilia.
Haya bana, tumetoka mtaani na Idris umefanya kazi kubwa sana wiki iliyopita.
Naam.
Mtaani watu wamepiga mpunga sana. Sale bana da.
Pole sana Sale. Jembe limekuwa
Kiboko yako amerejea sasa. Mimi nataka nione leo kama
amna.
King of betting.
Huyu mwanafunzi wangu sema huwa mimi hapa namwachia kwa sababu unajua tukitokaga hapa kwenye kipindi Edo anakuwa kama unasikia, unajua ni mdogo sana, ni kwenye industry.
kuwa na nidhamu kijana.
Kwa kidogo yani unakosea beti mbili tatu kidogo ni watu kidogo waniheshimu.
Na kunyosha.
Sasa tuone na wiki hii. Kama kawaida yangu mimi huwa naweka pembeni na baadaye wanaangalia mitanange. Yaani kwa nikiangalia mitanange nasema jamaa kaua, jamaa kaua, jamaa kaua.
Sasa mbona hajawahi kupiga jackpot?
Brother, jackpot ni yako.
Naikimbia.
Mimi multibet tu siamini.
Twende sasa wiki hii bonge moja la mchezo pale nchini Uingereza itakuwa kati ya Chelsea ambao wanakipiga na Manchester United.
Stamford Bridge.
Maurizio.
Roho inauma, hela anataka kuweka huku huku anakoshabikia.
Unataka kuweka huku. Idris.
Kweli.
Nianze na Edo.
I go for Chelsea, no doubt.
Tupe sababu.
Eden Hazard katika ubora wake. United ukiangalia bado hawako vizuri ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Hata kale ka mechi dhidi ya Newcastle ulitabiri nini siku zile Idris? Kwa sababu hatukukutana kipindi kilichopita. Ukiangalia hadi half time mzee mzima alikuwa ashapigwa mbili. Kidogo akapandisha mzuka, lakini Stamford
Mwishoni mwishoni alikuwa ametuumiza
Nitabiri tutafunga lakini kwa
Bridge jamaa wako vizuri.
nitabiri tutafunga 2-1 lakini
Chelsea, Eden Hazard yuko form ya maisha yake.
na inawezekana akaamua yeye mechi.
Akaamua mechi.
Haya.
haibadilishi kitu hiyo. Hiyo ni 1-0.
Nani anashinda?
1-0. Man U anashinda. 1-0.
Haya, ngoja niwape odds.
Kuna hasira nyingi pale.
Ngoja niwape odds sasa kwenye mtanange. Chelsea amepewa 1.71, draw imetengenezwa 3.75, wakati Manchester United amepewa 4.81. Hata mimi ninawapa vijana wa Maurizio.
Na tuko Stanford.
Mko Stamford Bridge. Yeah.
Na bado tumepewa 4. Hii ni dharau ya kiodi. Sisi ni dharau za kiodi hizi.
Mpe ugenini.
Mpo ugenini sasa, lazima.
Aise ni ndefu sana hata kama aise ni wewe 4.
Kwa hiyo bado una uhakika mnashinda. Angalia ndugu yangu. Bado unao nafasi ya kufanya ya kubadilisha maamuzi yako.
Okay. Kulinda mkeka.
Atakuweka sare.
Edo amenijua.
Atakuweka sare.
Sare.
Haya, sasa West Ham na Tottenham.
Sare. Sare.
West Ham na Tottenham London. Inachezwa uwanja wa West Ham.
West Ham, yes.
Mimi naweka sare. Naweka sare. Ya, kwa sababu West Ham sasa hivi wameamka, wako vizuri ingawa mechi ya mwisho walipoteza. Tottenham wako vizuri lakini hiyo unajua ni London Derby katika uwanja mkubwa mpya.
Yeah.
Kila nikipiga hesabu zangu naona sare kwa sababu sioni West Ham akipoteza. Vile vile sioni Spurs akipoteza. Na jibu lake linakuwa sare.
Okay.
Kwa bahati mbaya kidogo niko tofauti na kipara hapa, mimi naenda kwa Toto Spurs.
Haya bana, mtanange mwingine itakuwa kati ya Manchester City ambao wanakipiga na Burnley.
No way. Burnley.
Huyu jamaa anauliza vitu vya ajabu
Hakuna.
Hakuna kitu ambacho Burnley anaweza akamzuia
kabisa.
Na nyie bana,
Manchester City. Dakika 90.
Anaweza kumzuia tu kunywa yale maji ya kwenye mstari wa nje pale.
hiyo ligi Uingereza hii. Shauri yenu.
Dakika 90 hapana. Yaani unajua Frank, game kama hizi zinapochezwa labda uwanja wa Burnley, vitimu vitukutu kama hivi afu vikiwa home, Kuna nguvu kidogo inaongezeka kama ya Stars ulioiona mechi iliyopita na Cape Verde. Lakini mnavyokuwa away kwa Man City sijui. Mtashambuliwa dakika zote, lazima kuna kitu kitapenya tu.
Leo nitapata
Yaani hao yaani hao unajua watapigwa. Yaani Burnley ni watapigwa, yani Cardiff haoni ndani.
ila umenikumbuka kuna mtanange.
Unaona kama Cardiff anavyogaragazwa, Burnley wataburuzwa.
Kuna Haya bana, tusogee kutazama mchezo mwingine. Hii itakuwa ni Jumatatu, Arsenal na Leicester City.
Arsenal nyumbani Emirates Stadium, mashabiki 60,000, mwendo mdundo, wametoka kuipiga Fulham ugenini, alafu kuna wachezaji wao hawajaenda kwenye national teams hizi. Lacazette ya kuitwa Ufaransa, Ozil ameacha Ujerumani. Kwa hiyo wana energy bado tofauti na timu nyingine kubwa.
Nguvu nyingi.
Arsenal
Toa nafasi.
Hiyo nguvu nyingi inawapeleka tu kwenye draw. Kiukweli.
leo ana roho ngumu.
Mimi sija bet kwa emotion.
Leo ana roho ngumu.
Leo.
Sijafanya kwa emotion, hiyo ni draw moja.
Tena weekend pia turudi tena, Huddersfield watakuwa kipiga na Liverpool.
Huddersfield na Liverpool ndo wasiwasi wangu ulipo, na nataka nijitoe mwanga leo.
Hapo sasa ngoja nituwe makini.
Mwanga ni obvious sana.
Huddersfield atakuwa home.
Ngoja na mimi nikae kimuhanga.
Huddersfield ina wachezaji wengi sana waliokwenda kwenye mechi za kimataifa. Liverpool ina wachezaji wengi wote, kikosi kizima cha kwanza hadi kipa wao akiba wameenda international games, alafu wamerudi wameumia. Salah kaumia, Keita kaumia, Mane kaumia, Arnold Van Dijk kaumia. Sare. Kama inakuingia hivi akilini Idris.
Baada ya tafukuri.
Mimi sipendagi Edo akianzaga kutoa zile za mwanzo, zinanibadilisha kidogo mtazamo.
Yaani anachotaka yeye nimtajie tu matokeo. Hapa
Jitose.
lazima uwe na visababu vyako viorodheshe.
Kasha kupoteza.
Wewe umesemaje?
Hujasikia eh?
Umesemaje?
Sare.
Kiukweli naenda na Edo kwenye hii. Kwa hii naenda na Edo.
Haya.
Hii sitaki wana wani mind huko kitaa.
Kumbe nimejua huu ubunifu wa kumsumbua Salehe umeupata kwa Edo.
Hapana, sikia nikwambie. Kitaa kinanitegemea. Kwa siwezi nikawa natoa vitu vya uchambuzi vya ajabu ajabu hapa kitaa na kilaza njaa. Wataniua huko, utashangaa tunatembea kitani unapigwa kofi afu uambii kitu.
Tunapiga kofi. Bana, tuguse kidogo pale La Liga. Real Madrid walikuwa wakipiga na Levante.
Real Madrid na Levante, Real wana mwendo mbovu sana na sijui kama watarikava vipi. Mimi nimeweka sare tena.
Haya, huyu nimpe mchezo
Hiyo mimi naomba niseme sijui.
uijui. Ndio maana nataka nikupe mtanange wako.
Sijui ni sare ni naomba.
Barcelona na Sevilla.
Okay, yeah, obviously hapa itakuwa ni Sevilla. Kiukweli kwangu.
Sevilla anashinda.
Yes. Yes.
Yaani Idris hapa amenita,
Sevilla anachukua.
Umesema Sevilla?
Sevilla anachukua.
Idris
Kitaa mjipange kitaa.
ameniwahi kidogo. Ni kama nataka niweke sare, lakini nusura niweke Sevilla anashinda. Huwezi kuamini, ila anaweka sare.
Hapo
Brother, sisi ni watu ambao tumebobea katika mitanange.
mtakuwa mnaungana mwanadada wa Shinda Zaidi na SportPesa Happiness One. Leo ukimwambia tu Sevilla, ni Sevilla afu aga anaiangukia leo kuta Sevilla.
Sevilla wako vizuri.
Naam.
Wanaenda vyema sana sasa hivi.
Kweli eh?
Ah, we.
Haya bana, tumalize malize sasa, tusogee kwenye www.sportpesa.co.
Dot dot tz.
Haya.
www.sportpesa.co.tz.
Ushinde wewe mwenyewe sasa, kwa sababu umeshaambiwa ni kwa jinsi gani unaweza ukasogea kwenye tovuti ukatupia ubashiri wako na ukashinda, ama unaweza kucheza moja kwa moja kwa kubofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Na kumbuka mtonyo kwenye jackpot bado unatikisa viwango kwa viwango, zaidi ya shilingi milioni 355. SportPesa tunarejea hivi punde.
Tunarejea hivi punde.
Leo sasa hivi ninavyoongea kuna mechi zaidi ya 100 za kukupa ushindi, huku mamilioni, huku bajaji mpya, tena kwa buku au zaidi. Ndiyo, ngoja nikuonyeshe. Kwa simu yoyote ya mkononi unapiga nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Najua wengi tutachagua tatu moja kwa moja kwenye mechi kali. Naweka ubashiri wangu halafu nasikilizia. Yes! Lakini pia kuna zaidi. Frank Chazi Kibebe, habari bwana. Nimeshinda bajaji. Si nilikwambia? Cheza zaidi ushinde zaidi. Tumetoka kwa SportPesa, timu ambayo inatoa bajaji kwa Mtanzania unayetupia ubashiri wako na timu ya ushindi, na kila siku kuna bajaji moja inaondoka. Bashiri mara nyingi uwezavyo ili kushinda. Ni nyota wa wiki leo, ni zamu ya Vincent Andrew, ama unaweza ukamuita Dante kutoka katika Hey Idris alisema unajikuta mtu anajiita jina tofauti. Hivi sasa hapo tunaenda kumsikia Dante.
Jina naitwa Andrew Vincent Chikupe, kwa jina maarufu naitwa Dante. Maisha yangu ya mpira nimeanzia Chang'ombe Junior Academy. Nikahamia timu Villa Squad ambayo tukopo na Gadieli Villa Squad. Wakati imepanda tukopo naye timu B pale, nikaingia timu moja Academy inaitwa Tesa. Nimerudi tena ipo Temeke pale. Kwa sababu mzee wangu alikuwa mimi mwanajeshi. Alikuwa anataka mimi niingie jeshi. Nikamwambia hebu niache kwanza. Nitaingia ambapo nikuja nijaribu kwanza hiki kitu. Mimi nikaenda Lindi. Nilikwenda Lindi kule nimekaa kama tuseme miezi sita. Miezi sita nimekaa kule toka ligi daraja la tatu mpaka nikaipandisha ligi ngao, au tuseme ya kitaifa, daraja la pili taifa. Tukaenda kucheza ngazi ya taifa pale Morogoro kituo. Pale ndo Mtibwa ambayo imenionea mimi. Mwalimu kipindi hicho Habibu Kondo ambaye alikuwa Maji Maji, ndio alikuwa anatufundisha sisi daraja la pili pale Kariakoo Lindi. Nilipotoka Mtibwa, niliposaini Mtibwa basi ndio hivyo nikacheza nikacheza nikacheza. Ndio Yanga imeniona hivi, nitoka Mtibwa ndio mpaka sasa hivi nipo hapa. Ushindani wa ligi kuu tuseme ni mgumu kwa sababu kila timu zimejiandaa. Ushindani wa namba ni mgumu sana katika Yanga. Ni mgumu sana kwa sababu ukiangalia kila mchezaji katika mazoezi yuko vizuri. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya njia. Timu nyingi zilikuwa zinanitaka wakati niko Mtibwa. Simba, Azam na hii hapa Yanga. Nikasema timu nzuri ambayo ya kutoka ni timu ya Yanga kwa sababu ilikuwa kwenye mashindano ya kimataifa. Na mimi nimeonekana kwa sababu kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu hata ofa zimekuja kwa sababu ya jinsi ninavyocheza mashindano ya kimataifa nilivyokuwa timu hii. Nikikumbuka game ya Yanga walicheza na FC Leopard, tuseme walicheza na FC Leopard mpaka wakacheza taifa pale. Nilikuja kuangalia ambapo nilikuwa nakuja kumwangalia Cannavaro na Kevin. Hao ndio nilikuwa role model wangu, nilikuwa nakuja kuangalia. Nje ya Tanzania alikuwepo role model wangu, alikuwepo Dante. Nilikuwa napenda jinsi anavyocheza na mimi ndio maana nilikuwa najiita mwenyewe hivi kwa sababu nilikuwa namwangalia jinsi anavyocheza. Jambo ambalo niliwahi kunifurahisha mimi ni kuchukua ubingwa. Jambo ambalo liliwahi kuniumiza ni ile nilivyojifunga na mbao. Nisingekuwa mchezaji, kuna vitu viwili ambavyo ningekuwepo. Ningemfuata mzee ambapo ni mwanajeshi au ningekuwa mfugaji.
Leo sasa hivi ninavyoongea kuna mechi zaidi ya 100 za kukupa ushindi, huku mamilioni, huku bajaji mpya, tena kwa buku au zaidi. Ndiyo, ngoja nikuonyeshe. Kwa simu yoyote ya mkononi unapiga nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Najua wengi tutachagua tatu moja kwa moja kwenye mechi kali. Naweka ubashiri wangu halafu nasikilizia. Yes! Lakini pia kuna zaidi. Frank Charles Kibebe, habari bwana. Nimeshinda bajaji? Si nilikwambia? Cheza zaidi ushinde zaidi. Huyo alikuwa nyota wetu wa wiki. Kijiwe kinarejea hapa Kabumbu na SportPesa.
Dante.
Dante, au sio?
Dante bonge la beki.
Bonge moja la beki.
Anajua ana 8 kubwa lakini anajua sana
Tulivu.
Kupaa.
kuruka. Ni wamemchukua kutoka Mtibwa.
Tunamaliza. Idris Sultani, una nini?
Mimi ni yale yale tu ya siku zote, wachezaji wetu wanatakiwa waanze na wao kuwa katika hali ya utofauti kidogo ukiachana na sisi.
Tubeti kwa wingi.
Sisi tujibrandi kwa kupitia star 150 star 87 alama ya reli. Wanalazimisha kusema alama na kati ni reli tu.
Ala, wago utakagi we.
Alafu na wachezaji wetu kujibrandi kwao kupitia kujielewa. Kusema ukweli, wakishajielewa bwana, hii pati ya msemaji wa timu nyingi nyingi hapa anajua.
Wewe unasemaje? Idris anapambana na hilo sana.
Mimi nasema kamata milioni 300 na ngapi utakuwa ushajibrand. Yaani ukishika hizo tu kesho asubuhi.
Unajibrand, Si una hela sasa ndugu yangu, una mzigo wa zaidi ya shilingi milioni 355.
Insta followers kibao. Unajua jackpot mimi inaniuma. Nimeambia ukweli leo asubuhi nimeamka.
Ila Idris, mimi na wasiwasi jamaa ikitokea anapiga jackpot anaweza akapotea huko.
Au kama Idris inakuwa kibao milioni, utasikia brother niongezee. Milioni. Brother niongezee. Si kibao milioni.
Yaani hizo ni jeuri za mshiko wa jackpot.
Sio hivyo tu.
Usikia bro, huwezi kunipiga teke. Teke milioni 5 ujue, teke moja tu.
Hii ndio show inayokupa uhondo wa kandanda. Hapo hapo unabashiri, hapo hapo unashinda bajaji, hapo hapo kama ubashiri wako umetiki unaweza ukaondoka na mtonyo, lakini hata kama haujatiki bado unaingia kwenye draw ya kujishindia bajaji na zipo za kutosha. Bofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Bashiri mechi kali kila siku, kwani kucheza Ndio kushinda. Mambo yako hivyo. Idris Utani, Edo Kumwembe, mimi ni Frank Chazi Gibebe. Tunaondokaje leo?
Tunaondoka katika hali ile ile. Bye.